Wajoro Njoni mchukue mboga hii.
Oi, Musishangae sana leo mwalimu wenu anaweza asifike kabisa darasani, kwa sababu jana kanikuta kirabuni kama kawaida yangu mzee Zumbe, na kula mvinyo moja baridi moja ya moto, akaanza kuniletea ukulanina. Oh mzee Zumbe, weye ni mwanafunzi, nenda nyumbani kalale kajisomee, sijui kesho mmetoa testi. Mimi nikamwachia meza. Na si meza tu peke yake, nimemwachia meza na pombe nilonunua pamoja na biri. Na si hivyo tu, usiku wa manane simu yangu ya mkononi mzee Zumbe yaita. Krrr, krrr, naitizama ni yule mama wa klabu. Namuuliza, mama vipi, kuna shida? Mbona usiku sana? Akasema hapana, hakuna shida, lakini yule kijana ambaye ulimwachia bili kashindwa kulipa, nimemuunganisha na Wajoro.
Kwisha yake habari.
Kaisha, kwisha habari.
Yaani kama kaunganishwa na Wajoro basi kaisha. Ameisha, hatuna mwalimu tena pale.
Kwishne neiboro. Yaani kama wamemuunganisha na Wajoro kweli basi kaisha. Wajoro hawajawahi kumwacha mtu salama. Na kuanzia leo watu watukututukutu kama Shemtoi niacheni mie. Najua engo za kucheza nao.
Ticha huyu.
Memkwa ye. Hey. Oya majita ngunga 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 ngunga
ngunga ngunga
ngunga. Alo.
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 Basi inatosha jamani. Mikono yanlegea.
Yanlegea.
Mikono yanlegea.
Yanlegea.
Mie mwenzenu mikono yanlegea.
Yanlegea.
Safi. Sasa leo mmekuja kuingia katika kipindi cha mwalimu wenu mpya Shemtoi kwa sababu kuna changamoto zimempata, hivyo hata kuwepo leo shule.
Safi.
Mmeona, nimewaambia mie, na kama tayari washamtia katika mikono ya Wajoro, si leo wala kesho hatutamwona tena ule mwalimu.
Acha apotee, tungekonda huyo.
Ungekonda kweli. Basi sasa memkwa ye.
Yeah.
Memkwa ye.
Yeah.
Mwalimu Ngunga nalegea silegei?
Unalegea.
Nalegea silegei?
Unalegea.
Nalegea kweli kweli. Sasa ndundundundundu mapumziko.
Kwanza una bahati sana bwana mdogo. Wajoro hawajawahi kumsalimisha mtu kituo cha polisi. Wewe utakuwa mtu wa kwanza. Wamekuleta hapa wakidai kwamba wanakudai pesa, kiasi cha pesa shilingi 50,000. Sasa wewe ulikuwa unataka wanifanye nini? Mimi ni teacher, tena professional teacher wa MEMKWA. Wangejaribu kunifanya chochote tu wakione cha mtema kuni. I'm the blind, mimi ni blind. Wewe ulikuwa unataka wanifanye nini? Sawa, ila mimi nishapewa maagizo ya kukutia selo. Nikutie selo hadi utakapolipa kiasi cha pesa kile unachodaiwa. Na si 50,000 tena. Itakuwa 100,000 kwa sababu ya usumbufu. Hapo ndo umejingua sasa. Uniweke selo mimi professional teacher, badala ya kuniruhusu kuniambia niende nikaendelee kufanya majukumu ya kitaifa, unaniambia nikae shelo hadi nitakapolipa pesa. Wewe, mimi shelo shikae.